The media are our eyes and ears.
Huku Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC ikitarajia kuandaa kongamano la kitaifa la uchaguzi hapo kesho, vyombo vya habari vimetakiwa kujihusisha kikamilifu katika uchaguzi wa mwaka huu ili kuwajuza Wakenya taarifa za ukweli kuhusiana na uchaguzi.
Remember 2017 and previous years, there was a lot of, the situation was such that the media was not allowed the freedom to report. However, this time as a commission, recognizing our independence, we recognize that the Constitution gives us that independence, that we are not answerable to any individual authority. We said we must work with the media. You'll have live reporting of all the events around the elections.
Aidha, katika kuwapa Wakenya umaarufu wa wagombea wa nyadhifa mbalimbali kupitia mashirika ya utafiti, ipo haja kwa Wakenya kuzingatia ni utendakazi wa wagombea na wala sio tu ni nani anayeongoza katika utafiti huo.
The coverage, and this is particularly so when it comes to many opinion polls, becomes about the personality, about the person, who is going to win, and less about what is it that is going to be promised and going to be realized for the people of a country.
So today we will tell you candidate X is at 56% or 40%. Tomorrow that will change based on something that is done in the environment.
Hata hivyo, IEBC kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati imewahakikishia Wakenya kuwa uchaguzi wa Agosti 9 utakuwa wa huru na haki.
We must ensure that Kenyans get what they deserve, and we believe the media is a partner, is actually a major partner in ensuring that the process of election is transparent.
Washikadau kutoka mataifa mengine waliohudhuria pia waliomba Wakenya kuwa na imani na IEBC na pia kuwasihi vyombo vya habari kutoa taarifa pasi kuegemea upande wowote.
Let the commissions be professional, let the media houses be professional, let the civil society be professional, let all of us work together as teams so that the electorate can be able to look back and say, thank you for the work you did.
And accepted by all. And of course we have
Robi Omondi, K24, saa 1.